Bana, dakika 90 zimemalizika bwana hapa KMC. Yanga versus Singida, mchezo ambao ulikuwa unatarajiwa ambao ungeleta matokeo tofauti, kwa maana ya kwamba Simba kileleni pale juu mpo, endapo Yanga angetoa draw leo ama sare, mahesabu yangekwenda tofauti au angepoteza kabisa, maanake Simba alikuwa anabaki juu, lakini imekuwa tofauti. Sasa mimi nataka tuzungumzie aina ya magoli ambayo yamefungwa, lakini pia kiwango cha wachezaji ambacho tumekiona kwenye mechi ya leo.
Basi mwandishi, basi kaka, ukimwona mtu anatumaini kwamba Simba tungebaki kileleni baada ya mechi ya leo, akapimwe UTI sugu. Yaani kama ulikuwa una matumaini kwamba baada ya Yanga hii mechi kuisha atabaki kileleni, akapimwe UTI sugu. Kwa sababu gani? Ukiangalia quality ya Yanga na Singida ni mbingu na ardhi, brother. Quality ya mchezaji mmoja mmoja, Singida wana Allan Okello.
Hawana.
Sasa unalinganisha, unasemaje? Unaenda kwenye hiyo mechi unarudi na alama moja. Singida wana Pacome, wana Duke Abuya.
Hawana. Hawana.
Singida maisha yao wameamua kuishi kama mshumaa, wanatoa mwanga huku wanateketea. Kama Singida wangekuwa wanatamani kumfunga Yanga, wangembakisha Chama. Kama Singida wangetamani kumfunga Yanga, wangembakisha Chama, lakini wameamua kwamba kwa upendo, nendeni jamani, sisi uwezo wa kugombania ubingwa hatuna. Kwa hiyo wanakuja leo tutegemee Singida anamfunga Yanga kwa kikosi kile, haipo hicho kitu.
Nataka tuje kwenye magoli ambayo ndio huwa yanachambuliwa zaidi. Magoli yote matatu wewe umeyashuhudia.
Nimeshuhudia live kabisa, ni magoli ambayo acha nyonga daka mpira, vunja nyonga daka mpira. Unajua mimi kitu kitendo ambacho kimenihuzunisha ni Metacha Mnata kutolewa baada ya kufungwa na Star Boy.
Tukio ambalo limeshtua kidogo.
Moyo limeniuzi. Limeniuzi. Ona mtoaje Metacha Mnata baada ya kufungwa na mchezaji mkubwa. Ni uonevu, wamemwonea kwa kweli Singida, wamemwonea sana. Kwa sababu mpira umepigwa kitaalam. Yaani kwa sisi ambao tulisoma physics, yule pale ametumia nyuzi 90 division ya 62 engo ya 72. Ukitimes 6 unapata ngapi?
Sielewi.
Hesabu hiyo.
Bana,
Goli hilo. Goli hilo. Metacha kaangalia mpira kwa sababu akienda avunje kiuno wakati ana familia.
kocha akamtoa.
Kamtoa, kaona labda huyu mtoto sawa, amefungwa ameachia, leta huyo mnayemtaka. Yanga hawana shida. Wangemalizana na wale, wangemwomba hadi Masanza aje. Vitu vya Yanga hivyo kaka. Tu vitu vitu. Kwa hiyo
Nasema kocha akamtoa Metacha. Kocha akamtoa Metacha.
Mahaba.
Bwana MCHOME.
Asali vuruga. Sasa ina maana kilichofuata kama dakika zingeongezwa 20.
Kwanza kocha akamtoa Metacha.
Kamtoa Metacha amuingiza huyu Obasagi, sio Obasagi, si ndio?
Anaitwa Basogi.
Abasogi.
Alikuwepo AFCON ya timu ya taifa na Nigeria.
Abasogi kafungwa goli ngapi? Kaachia naye. Ina maana ukimlaumu golikipa wewe hujui mpira. Ile ni qualities. Utafungwa kwa kutaka, utafungwa kwa kulazimishwa. Ukiona Simba tunaongoza ligi, ujue Yanga hajacheza. Hii kauli isave hadi msimu unaisha. Brother, Chama ashaanza kushikilia nyama za paja. Ukiangalia mguu wa Chama una bandage kibao. Yaani una viraka. Kwa sisi ambao tunajua mpira, tunasema ile ni injury coming soon. Sasa wewe mechi anacheza Chama, kila mechi man of the match. Kila mechi man of the match yeye akiumia. Anakuwa nani?
Bwana Okello leo amefunga magoli mawili.
Hatari ule mtoto. Chukua assist zake, usichukue magoli. Zidisha na kila kitu cha Chama, amkamate Allan Okello. Chukua assist za Okello tu. Achana na magoli ni mengi. Zidisha na magoli ya Chama na assist za Chama, yuko Simba amkamate. Unabisha? Usisikie vile 7 sijui 9 vingine ametoka navyo Singida Chama. Okello dirisha dogo ana goli 9, ana assist 7. Brother ni aina ya mchezaji ambaye 15, 16 kwenye dirisha dogo.
Yaani kahusika kwenye goli 15.
Dirisha dogo sio mbali, mwezi wa ngapi tu hapo juzi, mwezi wa 6, mwezi wa kwanza. Hebu angalia quality aliyoonyesha, na ni mgeni huyo. Chama na misimu zaidi ya 8, kumlinganisha na Allan Okello. Tunakosea watu wa mpira. Ni dharau kwa sababu dogo ni mgeni kwenye ligi. Chama na misimu 8. Bado ni mtoto, hajakomaa. Ukimwekea mwili Okello anaanguka kule, lakini bado anamshinda Chama kila kitu. Chama anachomshinda Okello ni komwe tu. Mimi nakwambia. Anachomshinda sasa anamshinda nini?
Okello ana goli 9, ana assist 7. Chama ana goli ngapi? Chukua na za Singida sio za Simba, ana goli 8. Ana assist ngapi? Si 4 si 5. Hamwezi yule mtoto. Na assist za Chama za kona ashinde yoyote. Bwana mdogo anapambana yule. Achaneni, mpira una watu wake, mpira una njia zake. Mimi hapo ndo mashabiki wa Simba wanaonaga mimi mnafiki whatever. Mimi nazungumza nachokiona, mimi sitegemei, umeelewa? Mnisifie, sitaki kusifiwa mimi. Mimi nazungumza kilichopo. Okello is the best of the best. So kwa sababu yuko Yanga ndo tumkatae. Dogo anafanya vizuri Chidi, unaangalia kazi anayoifanya, angalia faulu anazopiga, ile ni world class. Chama ameenda Berkane hapo kashindwa.
Leo bado hajaondoka.
Sasa Leo
Rio Ferdinand.
nisikilize nikwambie. Leo mimi sitaki kumkosea heshima. Waliomleta hadi waliopo, waliomleta hadi na yeye. Leo fresh baridi haina shida. Fresh. Wakimaliza kumzungusha wakamuonesha na uwanja wa Yanga.
Rio Ferdinand.
Leo bana Yanga anajenga uwanja unaofananisha na nani? Kama hajakwambia ni Santiago Bernabeu. Hawamuoneshi vitu vya msingi, haoneshwi Leo. Muoneshe kivutio cha utalii. Yanga anajenga uwanja kivutio. Vile ndio vitu vya kumuonesha Leo. Leo anaenda kule anasema nimeona uwanja kama Santiago Bernabeu. Anamuonesha magoli ya uchawi yale, magoli ya bahati nasibu. Muoneshe uwanja, project GSM anaenda kuijenga pale Jangwani. Mzulusheni.
Miongoni mwa mechi ambazo zilitarajiwa zinaweza zikamstopisha Yanga ni hii ya Singida, ametafuna.
Yanga mechi ngumu ilikuwa ya leo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anacheza kwa pressure. Yaani Singida alikuwa anacheza aoneshe jamii kwamba mimi sio familia. Kwa alikuwa anapambana kweli kweli. Hizi zingine hizi
Na Singida leo kapambana.
vibaya mno. Singida akapambana. Singida leo, Singida achezagi hivi. Angecheza hivi Singida asingetolewa na Coastal Union. Eti timu iliyotolewa na Coastal Union unataka ende ikamfunge Yanga, una akili wewe? Coast kamtoa Singida, alafu Singida eti aje amfunge Yanga. Hivi jamaa, tunajua mpira au tunaushabikia? Tuwe serious na mpira. Unajua kuna vitu unaongea uonekane mtu hata una akili zimekukaa sawa. Chidi, mimi naongeaga vitu vya msingi, sema mnisikilizi, mnaniumiza, mnaniumiza moyo, naumia. Unaelewa? Mzee, nashukuru sana, nimepewa ruksa ya kuendelea. Tuendelee mwandishi.
Kwa dakika tatu. Sawa, sasa Yanga wamerudi kileleni pale.
Sehemu anayostahili. Sema Yanga wamerudi sehemu wanayostahili, tuendelee.
Yaani kwamba ndio sehemu ambayo walikuwepo.
Yanga ndo pale ndo kwao. Umeelewa? Wewe ukileta vurugu mwenye nyumba anakupisha, unafanya fujo zako, baadaye anarudi anakwambia tayari toka. Status ya WhatsApp inakaa masaa 24. Tumekaa pale juu kwa dakika ngapi?
Baada ya kukaa pale juu jana, nataka kujua furaha yako ilikuwaje.
Mimi kwa kweli nilikuwa sina furaha kwa sababu nilijua tumekalia kutikavu. Muda wowote tunaanguka. Nilijua muda wowote. Wewe Ahmed Ally aongoze ligi. Ahmed Ally huyu haiwezekani. Ahmed Ally asikuongoza ligi. Hawezi.
Bwana MCHOME, kwa kumalizia, mechi gani sasa ambayo unaona kwamba ni kizuizi kwa Yanga zilizobaki?
Hamna. Yanga apewe tu kombe lake.
Kuna Azam.
Sasa Azam huyu, Azam kwa Yanga. Wale wakwambie kinachomstopishaga Yanga ni magoli na mpira wa uchawi. Ukija kwenye uchawi sawa, Yanga unaweza kusumbuana naye. By quality 1v1. Azam atawacheze mechi 20 na Yanga asubuhi, mchana, jioni, akipata sare mje mkate vidole 5. Kama ni quality na mbinu za walimu. Mechi 20 Azam na Yanga asubuhi, mchana, jioni. Azam akitoa sare hata mechi moja uje nikate vidole.
Nataka nimalize na hili. Nimeona posti moja, sitaki kumtaja mchambuzi, lakini mimi mwenyewe nina uhakika kwamba Chama ameongeza mkataba wa miaka 2. Mimi uhakika ninao.
Mimi kwanza mimi sikutamani Chama aongeze mkataba. Kwa sababu kitendo cha Chama kuongeza mkataba tayari kuna damu changa tunaipoteza. Faisal Salum Feitoto tunampoteza pale Msimbazi. Faisal hawezi kwenda kushindana na ule Faza, wataanza kulogana.
Kwa hiyo kitendo cha
Kwa kitendo cha Chama kusaini mkataba tunapoteza Haji, hawezi kuja, wataanza kulogana.
Fei Haji.
Kwa mimi sikutamani Chama aongeze mkataba, wallahi
Kwa hiyo yani wewe ulikuwa unaomba Chama amalize huu mkataba wake ili Fei aje.
amalize mkataba arudi, Fei aje. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Chama ni mchezaji alikuwa wa Singida. Sisi amewaka tu mechi ngapi kwa sababu ameona mkataba unaisha. Tungemwacha akarudi kwenye timu yake ya zamani, sisi tukafanya mchakato wa kumpata mchezaji ambaye tunaweza kumtumia hata misimu 5. Chama hiyo miaka 2 akiongeza, atacheza nusu msimu, injury pro zitamwandama yule. Umri umeenda, miaka 34. Unataka aje kuwa mshauri wa kocha, aje kuwa mchezaji? Miaka 34. Unaandaa project gani ya wazee? Miaka 34.
Mimi sikutamani, wallahi sikutamani Chama ongeze mkataba. Sema ni venye tu anisikilizi. Kama angekuwa Simba wanisikiliza, Chama wa nini?
Bwana, mimi nataka nimalize na swali moja la mwisho kabisa. Hapa kuna watu wengi tukiacha ambao wanakutazama mtandaoni. Watu wamekuwa na kushangaa kwa nini unaonekana sana kuna mechi za Yanga?
Burudani. Hapo muona nimepigwa busu. Mechi ya Simba ningepigwa makofi. Ukija Yanga unapigwa mabusu. Kienda kule nikashikwa jezi nikapigwa. Ya nini? Unaona mashabiki wakienda kwenye mechi wanapigana wao kwa wao. Umeona ugomvi wa Dr. Mo na Meli? Ni mechi gani ile? Mechi gani nakuuliza?
Sawa, mechi ya Simba.
Sasa mimi niende nikafanye nini? Mimi nakuja mechi zenye burudani shekhe. Ukimaliza kuangalia mpira unapigwa mabusu una enjoy. Vitu kama hivyo.
Yaani tafsiri ni kwamba wewe hutaki shida.
Sitaki shida, mwili wangu mwenyewe una mafuta mengi, takufa na pressure.
Bwana, kama kuna kitu ambacho mimi nimesahau labda ulikuwa unataka kukisema.
Yanga bingwa.